Alinote TV Online for professional adapt.
Yeah, habari za mida hii wanangu wa Alinote TV Online, mashabiki zangu. Leo nipenda sana tuje kuzungukia kwanza hapa maeneo ya Oregon Salem, ni state ya Oregon Salem, na hapa ambapo tulipo ni sehemu ambapo like tuseme ni park ya ni park ambapo watu waga wanakuja kupunga upepo kama vile jinsi ambavyo unavyoona, na bado hapa tuko mwanzo tu, na utaendelea kuona vingi. Wewe tufuatilie tu ya tufuatilie, mambo ni mengi ambayo utakayoyaona kwa siku ya leo. Tuliweza kupenda tu tutembelee kwanza hii state hii tuweze kujua mengi zaidi sana, na kama vile unavyoona hichi hapa ambako kiko hapa like ni kama vile mfumo wa dunia ya tuseme ni kama vile dunia ndo ambapo like ukipendwa unaweza ukapiga picha na we mwenyewe ukaonekana kabisa umetoka vizuri. Na hizi hapa ni kama vile bendera za nchi nyingi nyingi sana ambazo zimewekwa hapa na hapa pana sijui school nyingi sana za hapa hapa Salem, ndo hizi hapa ma North Salem School, MKA High School, McNary, vyote viko hapo hivyo ya. Yani hii hapa nataka kuzungumzia kidogo ya ulimwengu, ndo hichi hapa ambacho kiko hapa na kinapatikana Oregon Salem, ndo kipo kabisa. Hivyo basi ungana na mimi, tutaendelea kwenda tunasonga mbele niweze kukuonyesha vingi sana. Okay, let's go ndugu yangu. Na hapa ambapo nilipofikia ni sehemu ambapo like kipindi cha summer, najua watu wapo hapa Marekani wanajua, yani kipindi tuseme like cha jua kali, hapa ndipo sehemu ambapo waga wanawekea sijui TV ya watu kuwa wanaangalia kwa kusherekea, tuseme kwa kuenjoy life, ndo hapa kama kabisa ambavyo unavyoona ya ndo hii sehemu hivi yote ambayo iko hapa ni kwa ajili ya kuweka TV ya watu kwa wanaangalia game, michezo mbalimbali ya kuhusiana na watoto ya. Hivyo basi hapa tuko Oregon, ndo tupo state ya Oregon Salem, ndo tupo kwenye siri yake ya Salem. Hivyo basi nimependa sana tu tuweze kuzungukia huku niwaonyeshe kwanza starehe za watu hapa wapenda nao. Unaweza ukakuja na mpenzi wako ukakuja kuenjoy life hapa, hiyo yote iko fresh. Umeona jinsi ambapo palivyotulia kote, pametulia, ni vizuri kabisa, pametulia sana tu mpaka wewe mwenyewe unasema like hapa ukipigwa picha inaenda vizuri. Hivyo basi ungana nami tu, bali usiseme kwamba tutapoteza time yako kuweza kukuangalia. Hapana, hebu angalia tu na ufuatilie, bali usisahau kusubscribe na ku like channel yetu ili wa kwanza kuwa unapata vitu kama na hivi. Ya mambo ni mengi ambayo yapo, kwa hiyo ndo hivyo utakayoyaona hapa Oregon. Let's go. So ndugu yangu, najua uko nami na utaendelea kuwa nami tena. Mimi naitwa Ally Prophet. Ya leo tunakuja kuzungukia maeneo ya park ya Salem Oregon, na nikiangalia kwa mkono wangu wa kushoto pale kuna sehemu ya watoto kucheza, like unaweza ukakuja na watoto wako wakaenjoy pale life ya, na wewe huku umeketi tu pale chini unawalinda watoto wako wasiweze kuhudhurika na kitu chochote kile, mara wasianguke. Lakini hile pale inakuwa ni sehemu ya watoto. Huku ndugu zangu waliopo Afrika, huku watoto wanalindwa ya watoto wanabembelezwa kama nini. Tusikuje na ile hasira ya kuja kupiga piga watoto ovyo ovyo, hapana. Na nikiangalia upande wangu hapa wa mkono wa kulia, hii ni sehemu ambao watu mnaweza mkakuja na mpira mkaenjoy mkapash kidogo, kama jinsi ambavyo cameraman wangu anavyowaonyesha. Hii ndio yenyewe ya watu, unaweza kukuja na mpira wako ukacheza hapa ukaenjoy life, mwisho ukishamaliza alafu unaondoka. Hivyo basi endelea kuwa nami tu. Hichi ni kipindi cha leo, tuangalie kwanza mazingira ya Oregon. Mimi naitwa Ally Prophet. Let's go. Ya, najua uko nami ya, na usichoke. Hapa ni sehemu ambapo like mtu unaweza ukawa uko na jasho Ya unaweza ukawa uko na jasho ukaogelea tu kidogo, ni wewe kama unajua kuogelea. Na kama jinsi ambavyo unavyoona ni nyama zile pale, unaweza ukaziita ya kama umeziletea chakula, ni bata za kwenye maji, unaweza ukaziita na hizo zikakuja na ukawapa chakula wakakula. Yaani hapa hivi nikisema useme mimi sijaleta chakula, lakini ningewaletea chakula ningelikuonyesha ndugu mtazamaji, uweze kuona bata jinsi ambavyo zinavyokuwa na akili za huku Marekani. Yaani nikiziita zote zinakuja na wapa chakula, wanakula tena wanaondoka, hawatakudhuru. Umeona? Na hapa hivi kwa wale ambao hawajaonaga meli, meli ndo hii hapa. Hapa wanaita Willamette. Ndo hii meli ambayo iko hapa, ni wewe wanaita Willamette Queen. Ndo hii hapa. Na hapa ni sehemu ya bahari kama jinsi ambavyo unavyoiona, ya imezama kwa chini, bahari imeondoka kabisa, lakini kwa sababu ni wenzetu wazungu wanajua jinsi gani ambavyo walivyoweza kutengeneza. Sisi hatujui. Kwa ndio hivyo, usikufe na mambo mengi wala wasikudanganye huko Afrika eti hapana. Marekani mambo yapo mengi sana, wewe mwenyewe utakuja kujionea. Mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi ndugu mtazamaji. Hapa kabisa ukiona barabara zile pale, maji iko kwa chini, utakuwa unajiuliza, je, walijenga aje? Walijenga aje zile nguzo kwenda kwa chini na wakati bahari ipo? Kwa hiyo ndo hivyo, ndo haya maeneo ambapo yako hapa. Ni wewe unaweza ukakuja ukasiti kidogo, jasho ikikupiga unachukua tu maji tudogo tudogo tu unajipiga usoni na mambo yanaenda. Kwa hiyo twende kazi. Yeah, bado tupo Oregon. Yeah, na hizo hapo kama ndo kwetu Kibembe sisi tunaitaga boti. Hiyo hapo ndo boti, kama ulikuwa bado haujaiona ama kuisikia, hiyo hapo ndo boti. Ndo boti watu wanakujaga hapo, wanapanda hapo, wanaelekea sehemu, wanaenda wanaogelea huko, wanaenda na safari zao. Hiyo ndo wanaitaga boti. Asante sana. Na hivi ndo unaanza kutoka pale baharini kama jinsi ambavyo unavyoona, hii hapa ndo sisi Kibembe tunaitaga ilalo ya kwenda pale kwenye maji ya hapa hivi inatoka, ili twende sehemu nyingine tena. Twende mara moja. Na tena hii sehemu ambapo uliponiona hapa nimesimama ni sehemu ya kuogea watoto. Ni sehemu ya kuogea watoto. Kila hichi ambapo unapokiona hichi hapa, kila kinyama hapa waga kinatoa maji endapo akiyafungua waga inatoa maji inapanda kwa juu. Na hata hizi hata kengele ambazo unazoziona hapa, hii sio kengele bali ni sehemu ambapo maji yanatoka kwa juu, watoto wanakaa hapo kwa chini, wanaanza kuogelea. Kama jua ikiwa kali sana, ikiwa kali sana ndo watu wanaletaga watoto hapa ili waweze kuwa wanapata ile like kupata ile pumzi. Sio eti unaenda kuchota maji, hapana, bali maji yanatoka kwa chini kupanda kwa juu. Mimi na wewe hatujui kama inasukuma na nini kwa kupanda kwa juu. Hivyo basi Marekani kila kitu kiko huko ndugu yangu, usiweze kudanganyika na kitu chochote kile. Wewe muombe Mungu ili uweze kufika Marekani. Utaenjoy life ya Marekani. Iko fresh, iko fresh. Mtu anapoa na anatulia kabisa. Twende tena. Ambapo ulipokuja kuniona mimi nimetulia, nimekaa chini, ni sehemu ambapo unaweza ukaleta chakula chako pamoja na watoto wako ama pamoja na mpenzi wako ama mchumba wako, unakuja kutulia hapa, mnabadilishana mawazo. Yaani mnaweka chakula hapa, mnakula mdogo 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 mdogo. Ile time tena ikienea, mnaweza mkatoka mkaendelea kuzunguka, kwa sababu hii ni kubwa. Kwa siku ya leo hatuwezi tukaimaliza kwa sababu ni kubwa sana. Umeona, ni kubwa mno. Yaani unatazama kabisa hiyo yote maeneo, like unaona nyumba hii hapa iko hapa. Yaani ni kutulia tu, unaleta msosi, unaweka hapa mezani, viti vipo, alafu mnakula. Marekani wameshamaliza. Kama ndo jinsi ambavyo unavyoniona mimi nimekaa hapa, nimestarehe na enjoy. Hakuna mtu ambaye atakaye kubuguza sababu huko na familia yako hapa una enjoy. Hapa ni kukuja kubadilishana mawazo. Ndio maana waliweka park ya kuenjoy. Hata ulikuwa na stress, unaweza kuja ukakaa peke yako huku unajiwazia maisha yako jinsi ambavyo utakavyopanga. Kwa ndio jinsi ambavyo Marekani ilivyo. Yaani tengeneza kila kitu kuwa free. Yaani wewe ni wewe ujisikie kuwa free tu. Kwa ndio hivyo ndugu zanguni, bado tunaendelea kusakata dumba. Niunge mkono tu twende. Usisahau kusubscribe. No. Okay, let's go. So na hapa ambapo tulipokuja kufikia, naona nyumba nyuma yangu hapo mnaona nyumba. Hiyo nyumba kuna sehemu ambapo pako michoro ya wanyama mbalimbali.
Ndani ya hiyo nyumba, yani wanyama mbalimbali sana, yani chui nini, ile michoro yake. Waliokuwa Afrika, waliokuwa karibu sana kama kempu pale Nyarugusu wanaelewa kama CDC pale kuile nyumba za pale Detroit. Wengi ambao yuko Nyarugusu wanajua CDC, ndio ndo kama hichi kinyumba, yani unaleta mtoto wako kama jinsi ambavyo unavyoona, na kwa michezo ndani yake mko michezo, watu wanazunguka kama vile nyama tuseme, unapanda kinyama alafu unazunguka zunguka, ndio jinsi ambavyo iko humo ndani. Ndio basi leo tumeishia hapa, ndugu mtazamaji wa Alino TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na comment channel yetu ya Alino TV ili uwe kwanza kupata vipindi kama na hivi. Hivyo basi tuko tunaendelea kidogo kidogo, ndipo utakapopata mafanikio. Hivyo basi utushikilie mkono, usiweze kututupa, endelea kushare na kusubscribe. Bye bye.